Waheshimiwa madiwani karibia 32 walikuwa wanatoka upinzani, mmoja tu ndio alikuwa anatoka chama tawala. Kwa hiyo baraza zima lilikuwa ni kama upinzani, na hapo bado unatakiwa uwasiliane na uhakikishe kwamba zile kazi, zile fedha zinazoletwa na serikali na kutekeleza miradi pale, wananchi wanafahamu kwamba serikali ndio imeleta zile fedha na sio kwa kofia ya chama ambacho kinaongoza halmashauri kwa kipindi hicho. Ilinipa wakati mgumu na nilifanya kazi kama miaka 3 na TAMISEMI wakaniona na nikahamishwa kutoka Arusha nikaja TAMISEMI kama afisa wa kawaida.
Katika dunia ya taarifa za upotoshaji, propaganda au fake news, hii ni changamoto ambayo humnyima mtu usingizi. Kupitia TAMISEMI inatekelezwa miradi mingi kuanzia elimu, afya, miundombinu ya barabara, maji na kadhalika. Lakini unaweza kutokea upotoshaji ambao unalenga kuonyesha ilichofanya serikali si chochote, si lolote wala si mali kitu. Ni wajibu kitengo cha mawasiliano serikalini kuhakikisha wananchi wanapata taarifa iliyo sahihi.
Changamoto kubwa sana imekuwa ya misinformation. Na pia nadhani misinformation inakuja sana pale ambapo na nyinyi mnatoa sana taarifa nzuri kwamba tumejenga shule za msingi 400, wanakuambia shule ya msingi mmejenga, mbona hii hapa hamjafikia? Namna ambavyo tunadili na ile misinformation, cha kwanza kwa maafisa wangu tumegawana, kila mtu ana mahali ambapo anapitia kuhakikisha tunaandikwaje. Yaani kila mtu atapita akiona tu chochote ambacho sicho anakileta. Yaani mtu anatoka huko na kidarasa kibovu vibaya mno, akikitupia nyinyi mnaanza kupambana, kumbe mnakikuta kile kidarasa hata sio nchini. Kiukweli misinformation ni headache, hasa kwa TAMISEMI.
Kwa nafasi yake, mawasiliano ni nguzo muhimu kuhakikisha anafuatilia mawasiliano kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa mpaka taifa. Yapo mafanikio mengi sana ambayo yamefanikiwa na kitengo cha mawasiliano.
Mafanikio ambayo naweza kujivunia tangu nilipokuja ofisi ya Rais TAMISEMI mpaka leo, social media page moja tu ilikuwa ni Facebook, tukafungua Instagram, ni miongoni mwa followers wengi, lakini tuna tovuti tunaita GWF. Tovuti hii tangu tulipoianzisha watu waliotembelea ni zaidi ya milioni 17. Ilikuwa kwenye mikoa kuna maafisa habari 14 tu, ila mpaka sasa hivi tuna maafisa habari 24. Maafisa wetu walikuwa hawana vitendea kazi kwa kiasi kikubwa sana. Sio kwamba tumefanikiwa sana, lakini zaidi ya 40% sasa hivi wana vitendea kazi vya uhakika. Kwa hiyo hii kwangu au kwa kupitia kitengo cha mawasiliano serikalini ni mafanikio makubwa sana.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mtaa ni wizara ambayo inamgusa kila mwananchi. Taarifa sahihi kwa wakati ni daraja la mwananchi na serikali yake. Nteghenjwa Hosea amelitimiza hili mpaka sasa. TAMISEMI inajivunia, taifa linajivunia utumishi wake. Ndiyo maana tunasema yeye ni malkia wa nguvu.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Makofi mengi sana na vigelegele kwa malkia huyu wa nguvu, na naomba nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha jukwaani. Karibu sana malkia wetu wa nguvu, tuzo ya utumishi wa umma. Jamani, makofi, makofi, makofi. Ashangiliwe usiku wa leo. Na wapambe anao pia. Wewe. Karibu sana. Karibu sana. Haya, karibu jukwani Malkia wa Nguvu. Haya, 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 haya. Karibu jukwani, karibu jukwani. Na msiondoke, mumsubiri, mumpokee.
Akishuka na tuzo yake. Msubirini hapo hapo. Na ninamuomba Bi Rukia Shaibu, afisa tawala kutoka NSSF Dodoma, kwa ajili ya kuja kumkabidhi tuzo malkia wetu wa nguvu, tuzo muhimu kabisa kwenye jamii inayomhusu kila mtu, tuzo ya utumishi wa umma, au sio? Karibu sana. Haya, mkabidhi tuzo, mkabidhi tuzo. Pate picha pale. Wow. Hongera sana. Okay. Lakini vivyo unakabidhiwa na certificate vyote vya kwako. Mkabidhi na hiyo pia. Tunasema wow, just wow. Amekula tuzo, sio chuma. Karibu sana, lolote la kuzungumza na hongera kwa tuzo.
Asante sana Clouds FM kwa kunifungulia dunia mpaka leo kuwa malkia wa nguvu. Lakini pia nashukuru sana Ofisi ya Rais TAMISEMI, uongozi wote kuanzia Mheshimiwa Waziri, manaibu waziri, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu, wakurugenzi wote na watumishi wote wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mmefanya kazi yetu imekuwa rahisi sana sana, ninawashukuru. Lakini pia nitakuwa sijajitendea haki kama nitashuka hapa jukwaani sijawaambia kuhusu nafasi zetu ambazo zinatuhusu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa hivi kila mmoja anafahamu kwamba tuko kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika Novemba 27. Kwenye uchaguzi ule kuna nafasi kemkem kwa ajili ya Malkia wa Nguvu. Kwenye vijiji kuna kundi la wanawake maalumu, 1/3 ya wajumbe wote 25 ni wanawake. Lakini kwenye mitaa, kwenye kamati za maendeleo ya mtaa, 1/3 ya wajumbe wote ambao ni wawili ni wanawake. Kwa hiyo hizi nafasi zinatuhusu sisi, na kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba tunajiorodhesha kwenye daftari la mpiga kura wa serikali za mitaa. Hili zoezi litaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Ili tupige kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunatakiwa tujiorodheshe kwenye daftari la mitaa. Asante sana Clouds Media Group kwa kunifungulia dunia. Nawashukuru sana, mmeniwezesha sana safari yangu ya utoaji wa habari kuwa rahisi. Nawashukuru.
Haya, serebuka sasa kidogo te. Wewe. Haya sasa hapo mnaweza mkapiga picha. Haya, asante sana. Msindikizeni, msindikizeni akakae na tuzo yake. Msindikizeni. Wakati wanamsindikiza, naomba usishuke hivi hivi.